Kesi ya mauaji ya aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Kibeta katika Manispaa ya Bukoba, marehemu Sperius Eradius, inaendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba kwa siku ya pili hii leo. Mwenzetu Junior Mwemezi yupo mahakamani hapo.
Baada ya siku ya jana kusikilizwa kesi ya marehemu Sperius Eradius ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Kibeta, na kesi hiyo ilisikilizwa kwa takriban masaa 9, na hatimaye mheshimiwa jaji ambaye alikuwa akisikiliza kesi hiyo akaamua kuiahirisha hadi siku ya leo majira ya saa 2:30. Leo asubuhi kesi hii imeanza kwa kusikiliza ushahidi upande wa washtakiwa, mawakili, jopo la mawakili wanne ambao wanaongozwa na wakili msomi Alon Kabunga wametoa utetezi wao. Lakini kwa sasa kitu ambacho kinaendelea humu ndani katika ukumbi wa mahakama ni upande wa serikali sasa wakiongozwa na wakili msomi Ashimu Ngole, ambapo kwa sasa wapo wanatoa ushahidi wao kwa upande wa jamhuri. Na baada ya hapo sasa tunatarajia kwamba mheshimiwa jaji kwa maelezo yake ya jana ataweza kueleza ni kitu gani ambacho kinaendelea juu ya kesi hii. Kutoka hapa katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.